Yes, e bwana, baada ya siku ya jana kuwa busy kutokana na story ambayo ilikuwa ikivuma mitandaoni kuhusiana na swala zima la mivutano ama maneno ambayo alikuwa ameyaachia Joh Makini juu ya tuhuma za kudai ya kwamba kuna msanii ambaye amefanya naye collab, lakini katika swala zima la promotion hajafanya haki ama yeye amepotezea tu katika swala zima la kupromote, jambo ambalo limemkera sana. So this time around tunakuja kupata story sasa behind this tweet ambayo alikuwa ameitweet Joh Makini mwenyewe, lakini pia tunayo verification kutoka kwa Mkubwa Fella, moja ya managers ambao ana manage label ya WCB ambayo pia imehusishwa juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Joh Makini na juu ya ile tweet ambayo ameiachia. So what's up? Niko hapa kujuza hayo yote, lakini kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana rahisi kabisa kwa kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo kwa kiurahisi utakuwa umeweza kujiunga nasi na kama hautopitwa. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi South Boy. Usisahau kulike pamoja na comment ya yale yote ambayo tunadiscuss hapa now. Kama ambavyo tunajua kuna tweet ambayo imeenda viral ambayo inamhusisha Joh Makini juu ya kile kitu ambacho anahisi yeye hajatendewa haki na kama vile ambavyo imetafsiriwa na walimwengu wengi huko mitandaoni. Now tujikumbushe kwanza tweet yenyewe ilikuwa inahusu nini. Joh Makini mishale ya tarehe 31 Januari aliweza kutweet hichi kitu ambapo alisema hii tasnia yetu bwana, kuna vitu vinafikirisha sana. Sometimes kufundishana uoga kwingi, mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi, unafika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina, au sio? Yakaweka alama mbili za mshangao hapa, lakini pia akaachia na hashtag formula, au sio? Tweet hii ikaenda viral sana, na hii ni kutokana na research ambayo imefanyika na watu kwa haraka haraka tu chap chap kuona je, ni nani ambaye hasa analengwa katika tweet hii. Now findings za wadau kupitia mitandao zikaonyesha kwamba anayelengwa katika tweet hii direct ni Jaymelody kutokana na kile ambacho kimetokea. Now WhatsApp track ya Formula ambayo ni ya kwake Joh Makini akiwa amemshirikisha Bien pamoja na Jaymelody imetoka, haijapishana, kama imepishana siku basi, kama haijapishana siku basi imepishana na masaa na Mapozi ambayo ni ya track ya Diamond ambayo amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jaymelody tena. Kwa hiyo Jaymelody anashiriki katika ngoma mbili, ya Mapozi ya Diamond pamoja na Formula ya kwake Joh Makini. Now imeonekana kwamba Jaymelody katika promo ya Formula amemnyima kabisa promo hata moja, kutokana na kwamba hakuna picha ama video yoyote ambayo ameposti akiwa anaimba wimbo huo ili kufanyia promotion, kutokana na kwamba na yeye pia ni mmoja wa wahusika ambao wameshiriki katika collab hiyo. Why imekuwa Jaymelody? Ni kwa sababu Bien ameonekana akiposti, au sio? Posti imeonekana ambayo ameposti, na hiyo ni kama siku 6 hivi zilizopita tangu ngoma hiyo imetoka. Pale ambapo imetoka tu Bien naye pia kusita kushare ili kuifanyia promo track hiyo. Lakini tofauti na Jaymelody, Jaymelody kwake imeonekana ni tofauti kidogo. Why? Kwa sababu yeye hakuna hata posti moja ambayo alikuwa ameposti Formula, na hata zile posti ambazo ameposti mwanzoni zimefutwa zote, na hapo ndipo ambapo unakuja kukutana sasa na zile posti kibao ambazo ameziposti akiwa ana promote ngoma ya Mapozi ambayo ameshirikishwa na Diamondplatnumz. So ukitizama tweet hii ambapo malalamiko ya Joh Makini ni kuhusiana na swala zima la yeye kutofurahishwa na msanii ambaye amefanya naye collab ambaye amekuja kuleta ugumu mwishoni katika swala zima la kuifanyia promotion, na hapo unaona direct kabisa huyo ni Jaymelody ndo ambaye amehusika hapo, kutokana na kwamba yeye hajafanya promotion, na hii ikahusishwa sasa na ile track ambayo amefanya Diamondplatnumz, kutokana na kwamba hapa amezungumza kitu kwamba unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. So that means kwamba huenda labda ikahisiwa kwamba Diamondplatnumz pamoja na WCB wamempa ugumu Jaymelody kupromote ngoma zingine isipokuwa tu kupromote ngoma ya Mapozi, kwa sababu kuna posti zaidi ya 6 ambazo Jaymelody amezifanya akiwa anafanya challenge, akiimba zile verse katika video zake akipromote track hiyo ya Mapozi ambayo ameimba na Diamondplatnumz. Wakati huo hajaweka posti hata moja inayohusiana na track ya Formula ambayo ameshirikishwa na yenyewe ambayo ni mpya tu, akiwa ameshirikishwa na Joh Makini. Nao Joh Makini amekuja baadaye na kutolea ufafanuzi ya kwamba katika tweet hii ambayo yeye ameiandika, Jaymelody sio mlengo wa tweet hii, au sio? Na watu wengi wameshangazwa kwamba tulikuwa tunajua kwamba unamlenga Jaymelody kutokana na kwamba hajashiriki kwenye promotion ya track ambayo amefanya, lakini pia amekuja Mkubwa Fella na yeye pia na kukanusha kwamba hawajamwekea vikwazo Jaymelody kutoa promo kwa ngoma yoyote ambayo ameifanya, ila tu.
Ni yeye mwenyewe kama mapenzi yake ameamua, ni yeye mwenyewe. So yeye hana chochote kile ambacho anahusika nacho, ama kama WCB, kama lebo ambayo inamsimamia Diamond Platnumz, haina influence yoyote ama ushawishi wowote katika swala zima la Jaymelody kutopost kazi ya Joh Makini. So that's what's up kuhusiana na saga hii ya Jaymelody, Joh Makini pamoja na Diamond Platnumz. So what's up kuhusiana na hili, wewe unadhani maoni yako ni yapi? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kucomment hapo ambapo unataka kutizama. Lakini nikukaribishe tu ambaye hauja subscribe bado, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi. Of course, thank you so much kwa kutizama hii. Until next time, pitia videos nyingi sana.